Pride.
Diamond Platnumz ametumia nguvu nyingi kuomboleza kifo cha msanii Costa Titch kutokea SA South Africa, na watu wamehoji mbona hakufanya hivyo kwa rapa AKA ambaye naye alifariki mwezi mmoja uliopita. Wikendi iliyopita mashabiki na wapenzi wa muziki wa Amapiano kutoka Afrika ya Kusini kwa mara nyingine tena walitupwa kwenye dimbwi la maombolezo kufuatia kifo cha ghafla cha msanii Costa Titch ambacho kilitokea akiwa jukwani. Mashabiki mbalimbali wa msanii huyo pamoja na wasanii wenzake walijitosa kwenye mitandao ya kijamii kuomboleza na kusimama na jamii ya wanamuziki wa Afrika ya Kusini kwa maombolezo, ikiwa ni mwezi mmoja baada ya kifo cha utata cha rapa mwingine AKA ambaye yeye alifariki kwa kupigwa risasi akiwa nje ya mgahawa mmoja akijiandaa kwenda kwenye show. Kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, msanii Diamond Platnumz ametumia nguvu nyingi sana kwa kupakia msururu wa picha kadhaa za msanii huyo. Hata hivyo, Diamond hakuishia hapo, alifanya tukio kubwa kabisa ambapo alibadilisha picha ya utambulisho wake kwenye Instagram na kuweka ile ya Costa Titch kama njia moja ya kumuenzi kwa urafiki wao uliokuwa mzuri enzi za uhai wake. Hata hivyo, kitendo cha Diamond Platnumz kimepokelewa kwa njia tofauti na baadhi wakirejea kifo cha AKA wiki chache zilizopita. Ikumbukwe kwamba wakati AKA anafariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana waliomvamia kwenye mgahawa, wasanii wengi walimuomboleza kwa kuposti picha zake, lakini Diamond Platnumz hakuonekana kuguswa na msiba huo, kwani hakuposti picha yake wala kuandika maneno yoyote ya kumuomboleza. Licha ya kufanya kolabo moja mwaka 2016 na AKA, baadhi walizua maneno yao kwa Diamond Platnumz kwamba ana ubaguzi na wasanii wa Afrika Kusini, ambapo mara kwa mara anafanya ziara zake za kula bata, wakionekana kuhoji mbona kafanya hivyo kwa Costa Titch wakati hakufanya hivyo kwa rapa AKA. Na nukuu moja kati ya komenti ambayo inazungumzia madai hayo. Kwa hiyo Asake wa Tandale ana ubaguzi kwa baadhi ya wasanii aliofanya nao kazi. Mbona rapa AKA alivyofariki Diamond Platnumz hakuposti chochote? Kiki tu, hamna lolote. Umeona? Huyu ni mmoja ambaye anajulikana kwa jina la DJ Amani alilalamika hivyo. Mtu mwingine alikomenti kwa kusema kwamba jamaa kamweka DP kozi marehemu amefanya nyimbo 4 kunako kundi la WCB ambazo ni Fresh, Shetani, Moyo na Superstar. Paul Ezra alifafanua hivyo. Costa Titch alianguka na kufa wakati wa onesho la moja kwa moja huko Johannesburg. Msanii huyo ambaye jina lake halisi ni Constantinos alikuwa akitumbuiza kwenye tamasha la Ultra Music Festival. Video zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha nyota huyo wa Amapiano akianguka mara mbili jukwani wakati wa onesho hilo. Msanii huyo alifahamika sana kupitia wimbo wake wa Big Flexa ambao ulimfanya apate umaarufu mkubwa sana. Hadi sasa wimbo huo umetazamwa zaidi ya mara milioni 45 kwenye mtandao wa YouTube. Na juzi kati kuna remix ambayo aliitoa akiwa na msanii kutokea huko nchini Marekani ambaye anajulikana kama Akon, na of course Akon mwenyewe ameshakwisha kureact kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuonyesha kusikitishwa na kile ambacho kimetokea kwa Costa Titch kwa sababu hakutegemea, na ni siku chache tu zimepita toka ameachia remix hiyo ambayo ilikuwa ni bonge moja la collab, ambapo Akon bana aliingia kwenye ngoma hiyo ya Big Flexa. As I told you, ngoma hii imeenda viral sana. Bana, mimi nitakuletea vizuri kabisa kuhusiana na story ya Costa Titch. Umeona? Wengi wamekuwa wakijiuliza, wameanza kumuona kitambo kwenye ngoma za Navy Kenzo, ame show up sana. Kuna video mbili za Ommy Dimpoz alitokea kabla hata hajaanza kuimba muziki, kipindi hicho yuko kama dancer. Kwa hiyo nitakuletea story hii kwamba ilikuwaje akatoboa pande za Bongo kupitia kwenye mambo ya dancers na nini, na baadaye akaja kuwa msanii mkubwa Afrika. Na usiku wa kuamkia jana akawa amepoteza maisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.